Hatua iliyofikiwa mpaka saizi kama unavyoona sasa hapa saizi tuna wataalamu wetu kutoka taasisi mbalimbali za serikali kama TBS kwa mkemia, lakini TMDA, wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, halmashauri, wanaingia kule Shimoni kwa kushirikiana na wataalamu wetu kutoka TANESCO, kwa sababu eneo linagiza sana, ili kupata mwanga, wanaingia na viongozi wa wafanyabiashara kuangalia ubora wa bidhaa ambazo zimo mle, zile ambazo bado zinafaa kwa matumizi ya binadamu, hazijaweza kuathiriwa na kemikali mbalimbali, wanaruhusiwa wananchi waendelee kuchukua na kwenda kwenye eneo ambalo tumewatengea. Tumetenga pale Machinga Complex ambapo tayari na wao wenyewe wameshaenda kukagua na kuona, na tumeandaa gari sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ili kuwawezesha katika kipindi hiki waweze kuhamisha bidhaa zao bila shida yoyote, kwa sababu tunatambua pia kwamba hawa ni wajasiriamali wadogo na katika kipindi cha siku 3 mpaka 4 hawajafanya biashara, kwa namna moja au nyingine imeathiri kipato chao. Kwa hiyo tumeamua tutumie magari yetu ya serikali na mengine ya kukodi ili turahisishe zoezi zima la kuondoa mizigo yao. Na kama unavyoona kwa kweli shughuli inaendelea, lakini vile vile tuna wafanya biashara wengine ambao tayari kama wamachinga kunaona wameshavunja meza hizi na kuruhusu eneo hili liwe wazi kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea za uchunguzi, lakini hata wakati wa ukarabati. Tushukuru kwamba kwa kweli wameendelea kutupa ushirikiano, viongozi wa machinga, viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini kuna wajasiriamali wale wa soko la wazi nao wataungana na wale wa shimo, nao tutawapa gari, wataenda eneo lile la machinga ambalo tumeliandaa kwa ajili ya biashara.
Pengine shughuli zote hizi zinatarajiwa kuhitimika lini pengine ili zoezi lingine liendelee?
Matarajio yetu ni kwamba shughuli hii ya uhamaji tunataka leo kufikia jioni tuwe tumekamilisha. Kesho tukija hapa tukute eneo hili liko wazi kabisa, na kama itashindikana walau kesho mpaka hata saa 6 uhamaji na uondoshaji wa mizigo umekamilika. Wafanyabiashara kwa mfano wa vigoli hapa wote wameshaenda kule Kisutu ambako tumewaandalia, lakini kuna wafanyabiashara mbalimbali wameendelea kutoa bidhaa zao na kwenda kwenye maeneo yale, kwa sababu tayari nao wamesha yaona, na kule wanakoenda kuna kamati ya wataalamu ambayo inawapokea na kuwapanga vizuri kwenye maeneo ambayo yameandaliwa.
Bado ipo changamoto ya mitaa mingi ya kuingia Kariakoo kwa ujumla wake bado imefunga. Pengine ni ipi kitu ambacho kimefanya kupitia traffic pengine kuruhusu mitaa ifunguke, magari yamejaa na vitu kama hivyo?
Kwanza kuna mitaa ambayo imefunga, kuna baadhi ya magari pia yanapaki kila sehemu wanapofika wanaangalia na kupaki magari. Nina askari wetu wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala, trafiki wote, kituo cha polisi Msimbazi wanapita kule, lakini kuna mhandisi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tumeendelea kubainisha maeneo kwa ajili ya magari. Sasa tuwe na magari sehemu za kupaki, hata hawa wenye maduka wanapohitaji magari, kwa sababu wamekuwa wakiyatumia mara kwa mara, wapige simu waite gari lije, badala ya magari nayo kupaki humo humo njiani na kusababisha barabara zisipitike.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana Jack.
Naitwa Edmund John Dimoso, kwa jina la biashara naitwa Kalusha au Mchungaji.
Wewe unafanya biashara katika eneo hili la nje au la ndani?
Nafanya biashara katika eneo la Shimoni Kariakoo, eneo la chumbani kabisa Tokota.
Okay. Tumeambiwa upande wa biashara za ndani ni kwamba havijaathirika. Sijajua una taarifa yoyote au umepata neema ya kushuka kule Shimoni kuweza kuona bidhaa zako.
Hizo taarifa tunaambiwa nusu nusu, hatuna uthibitisho wa moja kwa moja kwamba hatujaruhusiwa toka Jumamosi kuingia kwenda kuangalia bidhaa zetu za mazao. Hususan mimi nauza vitunguu jumla kati, tunauza kwa kilo. Maeneo ya Shimoni hatujaruhusiwa kwenda kuangalia, sisi wenyewe tuthibitishe kwamba vimeharibika au havijaharibika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatuna uhakika mpaka sasa hivi, na sisi tuko gizani tu.
Nikupe pole kwa maana kwamba ninavyofahamu ya kwamba bidhaa kama nyanya, kama vitunguu kukaa kwa muda mrefu ni rahisi kuharibika. Sijajua wewe mzigo uliokuwa nao ni mzigo wa kiasi gani?
Mimi kama mimi na gunia kama gunia 5, lakini na wenzangu kwa ujumla wake tuna gunia kule ndani sio zaidi ya gunia, sio chini ya gunia 100 kwa wafanyabiashara wa vitunguu wote. Tuna vitunguu vingi sana. Na kinachoendelea sasa hivi kwa kweli, mheshimiwa, kama wenye mamlaka wanatusikia, katika zoezi hili sisi ndio wahanga. Yaani mimi mojawapo ndio muhanga kabisa, lakini hatujafarijika kwa namna yoyote vile zaidi ya kusumbuliwa na kunyanyaswa. Kama ujumbe utafika mwelewe hivyo. Sisi wafanyabiashara hapa Kariakoo leo hii maeneo tunayopewa sio rafiki na tunayasumbuka sana sana kubembeleza kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ili waweze kutusaidia. Mitaani hapa saizi wanapangwa machinga ambapo hawajaguswa na kitu chochote. Sisi ndio wafiwa.
Na kama sisi ndio wafiwa, itakuwa tufarijiwe sisi kwanza. Kinachoshangaza sasa hivi sisi mfiwa ndo ananyang'anywa ulisi, ananyang'anywa mali, mjane ananyang'anywa mali. Kwa maana sisi baada ya kupewa maeneo sisi hapa kipaumbele pa Kariakoo mitaani wanapewa machinga ambao hawajaguswa na chochote. Sisi hatuna mitaji, sisi mitaji yetu imekufa kabisa, kama tunauza mboga mboga, na sasa hizi hatuna jambo lolote la kuweza kufanya. Tunachoomba serikali watambue kwamba watupe mitaa ya Kariakoo tufanye kazi. Kama lengo lao kweli ni jema kwamba wakarabati ili soko alafu waturudishie sisi wafanya biashara. Watuweke pembezoni ya soko tufanye biashara kwa muda, wakisha karabati waturudishie. Kama lengo lao ni kutuweka sehemu ya kudumu moja kwa moja, wana kazi nyingine na soko hili, basi watafute sehemu nzuri na zenye uhakika, na hakikisha tumeguswa sisi wenyewe, watuone sisi wenyewe wahusika. Na ndugu mtangazaji, kwako wewe na Watanzania wote, naomba mtuunge mkono kwa kutupa pole. Mtatupaje pole? Popote tunapokuwepo, watangazaji tunaomba mtutangazishie kwamba hawa wahanga wa Shimoni wanachowaombeni mwende mkanunue biashara zao popote watakapokuwepo. Kwa sasa hivi tunaambiwa tunapewa eneo la machinga, lakini halitutoshi, tunapata shida sana. Yaani kwamba eneo tunataka lingine tunapewa lingine. Na sasa hivi hapa Kariakoo kwenyewe bado kuna watu wanaruhusiwa kufanya biashara, lakini sio wahanga. Ni hawa ni machinga wa barabarani ambapo hawajaguswa na hili zoezi. Lakini baada ya kutokea zoezi wao ndio wanapanga mitaa. Sasa hivi naenda mtaa wa Swahili, utakuta kuna machinga wanapanga. Nimemsikia mwenyewe kwa masikio yangu mkuu wa wilaya akiwa anatoa taarifa kwamba mtaa wa Sikukuu atawapa machinga. Lakini sisi wa eneo la Kariakoo Shimoni tuna vitengo viwili, tuna jumla na jumla kati. Sisi wa eneo la Shimoni la mboga mboga hatuongelewi kabisa hata na viongozi wanaokuja hapa. Nashukuru mtangazaji kwamba umeniona hii na umeniona mimi ni mlengo kabisa na ni kama nilivyojitambulisha. Naomba kama wahusika watasikia, watusikie sisi hatujashikwa mkono na sisi tunanyang'anywa mali. Sisi ndo wajane. Kama lengo lenu kutuweka kuboresha soko na kuturejeshea katika tukio la dharura, kwa dharura hiyo hiyo tuwekeni mitani hapa Kariakoo, ndo wateja wetu wanatujua, tunafanya biashara sisi na watu tunawakopesha. Leo hii mnatupeleka mbali huko. Je, wao watu wakopesha, sisi tumepoteza mitaji yetu? Ni fursa ya kutudhulumu hivi? Kwa hiyo jamaa, sisi wajane, sisi ni wajane, msitunyang'anye mali kwa namna. Wenye mamlaka naomba mnisikilize na mkinihitaji napatikana, ili tuweze kusema ukweli. Sisi hatujanufaika na hili zoezi, wananufaika sio walengwa.
Watazamaji wetu, kama jinsi ambavyo mnamsikia mmoja wa wafanyabiashara wa Shimoni akieleza jinsi ambavyo wameshindwa kufikishiwa au kupata msaada kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya biashara, lakini wanaopewa msaada si walengwa, walengwa wameachwa pembeni. Na mtazamaji wetu, bado niko mitaa ya Kariakoo na hapa niko kwenye duka la mfanyabiashara wa nje. Ninaye mama hapa yuko dukani kwake, kama jinsi unavyoliona atakwenda kujitambulisha. Mama, habari za leo?
Nzuri, habari za kwako?
Nzuri, pole sana.
Asante, tunashukuru.
Naona huko kwenye duka na duka liko wazi.
Ndiyo.
Kulikoni, labda wanaokutazama waweze kufahamu kipi kilitokea kwako na duka likawa wazi hivi.
Yaani baada ya kutokea hilo tukio la moto, sasa moto ulivyoshuka chini, tukajikuta kuna wauni wamefika, wakavamia, wakavunja, wakatuchukulia vitu vyote. Mpaka sasa hivi hapa, yani vitu vyote tumechukuliwa, tumebaki tu kama hivi tunatoa tu haya mabodi. Ndio.
Kwa hiyo wewe mali zako zilichukuliwa, sio kwamba wewe ndio ulikuja kuzihamisha.
Hapana.
Ulitoa taarifa yote kwa viongozi?
Tayari tumeshatoa, tuna umoja wetu wafanyabiashara, kwa hiyo tumeshapeleka taarifa. Kwa hiyo ndio hivyo, na wao wamepeleka huko mbele kwa mbele kwa serikali.
Okay, pengine ulikuwa unafanya biashara gani katika hili eneo?
Mimi nilikuwa nafanya biashara ya nguo, nguo za ndani, nguo za kina mama, za kina baba za ndani.
Pole sana mama.
Asante, nashukuru.
So baada ya hapa mnategemea kuhamishwa wapi? Kwa sababu tumepata taarifa kwamba watawahamisha kwa muda, alafu baada ya jengo hili kutengamaa mtarudishwa.
Ndio jinsi tunavyoambiwa kwamba watakapomaliza ukarabati, kwa sababu napo zinatoka kauli mbili mbili, tunaambiwa jengo aidha litavunjwa, tunaambiwa litakarabatiwa, lakini wametuahidi kwamba tutaenda Kisutu, tutakaa kwa muda, baada ya kumaliza ukarabati tutarudi.
Pole sana mama.
Asante, nashukuru.